Tunaanza rasmi kongamano letu, na sisi kama Wakristo, kabla ya kuanza jambo lolote tunaanza na Mungu, na ndiyo maana imetupasa kuanza na ibada ya misa takatifu. Maana yake tunaanza na Mungu, tunatembea na Mungu na tunakamilisha na Mungu. Kwa kuwa kila mmoja wetu yuko hapa na kiu ya kukutana na Mungu, basi kongamano hili la damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe ni fursa ya pekee kwa wewe mwanadamu azizi au wewe mwingine yoyote ambaye umefika hapa, basi kwa siku hizi ambazo zimepangwa, kwa nafasi ambayo Mungu amekujalia na kibali amekupa, basi ujiandae kuchota neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Basi ndugu zangu, masomo yetu yanatufundisha mambo mbalimbali. Tukianza na somo letu la kwanza, namna ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia Musa neema na baraka ya kuliongoza taifa la Israeli. Na Musa amepokea neno la Mungu, na baada ya kulipokea neno la Mungu amelifikisha kwa taifa la Israeli. Na baada ya kulifikisha kwa taifa la Israeli, wameweza kumsikia kile ambacho yeye kama mtumwa umpelekwa, kile ambacho Mungu anataka taifa la Israeli wakifanye. Na baada ya kumsikia wameweza kutekeleza, na katika kutekeleza huko basi wamefanikiwa kupata neema na baraka. Kwetu sisi ndugu zangu ambao tuko hapa jioni hii na watakao kuja kwa siku zote hizi za kongamano, tunaalikwa kufungua masikio ya mioyo yetu kuweza kulisikiza neno la Mungu katika ibada ya misa takatifu, lakini pia katika mafundisho mbalimbali ambayo kwayo nia na lengo ni sisi kukutana na Mungu, ni sisi kuchota neema na baraka za Mungu zikitusaidia kama mahujaji wa imani, wa matumaini, wa mapendo, mwisho kuweza kufikia uzima wa milele. Hiyo somo letu la kwanza linatualika kila mmoja wetu kuwa na utayari wa kulisikia neno la Mungu kwa uharaka na kulitekeleza. Wakati mwingine kama binadamu tumezongwa na mengi, tumezongwa na mambo ya dunia, tumezongwa na mahangaiko ya kimwili, tumezongwa na shida mbalimbali, na hata zimepelekea kwamba mbegu ya neno la Mungu ndani ya mioyo yetu lisizae matunda, na hivyo tunakuwa wazito hata kuweza kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa tunakuwa wazito, basi shetani anachukua nafasi hiyo. Leo tunapoanza kongamano letu, basi kila mmoja aandae nyenzo za kuzibua masikio ya mioyo yetu ili tukalisikie neno lake ambaye ndiyo mbegu yenyewe, ikagote pia katika mioyo yetu, ambao mioyo iwe na udongo wenye rutuba, ili tuweze kuzaa matunda mema, sio kwetu sisi, lakini pia hata kwa wenzetu. Somo letu la Injili, ndugu zangu, Mwinjili Mathayo anatanabaisha namna ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo anafundisha kwa kutumia mifano. Katika jamii zetu mara nyingi hatunyoshi maneno moja kwa moja, na hivyo wakati mwingine tunatumia mifano. Mtu au kinyume chake. Mtu akiwa mweupe tunasema black, akiwa black tunaweza kusema white, ili kupunguza ukali wa maneno. Na hata wale ambao tunasema wako wanafanya uzinzi sugu tunasema ni uchumba nini sugu. Kunapunguza ukali kidogo maneno. Au ni uchumba ambao ni wa muda mrefu. Lakini tunafahamu kabisa wako katika kizuizi. Kwa wakati mwingine hata sisi binadamu tunatumia baadhi ya mifano mbalimbali ili kuweza kufikisha ujumbe. Bwana wetu Yesu Kristo naye alitumia mifano, na mifano hiyo ili isitumize sana katika mioyo yetu, basi Yesu naye alitumia mifano. Anasema wapo watu ambao Kwa kweli unaangalia mambo lakini huwezi kuona. Unasikia lakini huwezi kusikia kinachoongelewa. Na yote ni kwa sababu shetani amefunga ufahamu wetu. Katika milango mitano ya fahamu, shetani ameifunga kwa sababu mbalimbali. Mojawapo ni kutuzubaisha sisi ambao ni Wakristo katika dhambi. Na hata dhambi wakati mwingine tumeifanyia demokrasia, tunaita demokrasia ya dhambi, kwamba kila mmoja anafanya jambo hili, mimi ni nani nisifanye jambo hili? Na hata nikifanya jambo hili hakuna atakayenishangaa. Zaidi tunapongezana. Hiyo inaita demokrasia ya dhambi. Na hiyo demokrasia ya dhambi imetupeleka mpaka tunakwenda kufunga wakati mwingine milango yetu ya fahamu kuweza kumsikia Mwenyezi Mungu. Kuna kusikia na kusikiliza. Tunasikia kwa masikio yetu ya kawaida, lakini kwa sikio la kiroho tunamsikiliza Mwenyezi Mungu. Tunamsikiliza Mwenyezi Mungu kama namna ambavyo Mariamu alikaa kumsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo, alikaa miguuni kumsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo. Na sisi tunaalikwa kukaa miguuni pa Yesu, kuweza kulisikiliza neno lake. Linaingia katika masikio ya kimwili, lakini linagonga pia katika ufahamu wetu, katika nafsi zetu, katika mioyo yetu. Tunaweza kulisikiliza vizuri na kuweza kulifanyia kazi vizuri. Lakini pia Kristo anaendelea kutualika kwamba tuone sasa yale ambayo yatakayotusogeza karibu na Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine katika dunia hii tumekuwa na mambo mengi mazuri kwa macho, lakini sio mazuri yote yanaweza kafaa katika safari yetu ya wokovu. Tunapaswa kuwa na roho ya upambanuzi. Hata wale wanaokwenda kula chakula buffet na vitu vingi, lakini sio vitu vyote vinaweza kukufaa. Lakini pia sio vitu vyote lazima uvitumie pia. Nasi pia ya ulimwengu ni mengi. Kama ya ulimwengu ni mengi, tunaalikwa sasa kumwomba Mungu atujalie roho ya upambanuzi, ili basi tuweze kuwa na uchaguzi. Tukiweza kuchagua, tunaamua kupita njia fulani. Ndicho ambacho Kristo anawaambia wanafunzi wake, kwamba wao wamejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Na kwa kuwa wamejaliwa kujua siri za ufalme wa mbinguni, maanake kwetu sisi kuzijua siri za ufalme wa mbinguni ni zawadi. Na ni zawadi hiyo ambayo tumepewa kila aliyebatizwa. Kama ni zawadi, basi tunaalikwa pia ndugu zangu, zawadi hiyo tuweze kuitunza na kuweza kuifanyia kazi. Kwa maneno mengine, kwa kifupi, tungeweza kueleza kwamba tunapolisikia neno la Mungu lazima tulisikilize vizuri na tuliweke pia katika matendo. Tukiliweka pia katika matendo, linatusaidia sasa kuweza kuona kwamba ni katika Kristo tunapata uzima wa milele. Hivyo ndugu zangu, tunapojiandaa na kongamano hili, tunaendelea kutafakari mambo kadha wa kadha, kama jinsi somo la kwanza linavyotufundisha, somo la Injili linavyotufundisha. Tunaalikwa kupitia masomo na masomo mengine yote yatakayofundishwa kujibu kilio cha damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivyo tuna mambo matano ambayo yatusaidie kujibu kilio cha damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kilio kinatudai mambo mawili makubwa: mambo ya kiroho na mambo ya kimwili, kwa sababu mwanadamu ni mwili na roho. Kwa upande wa mambo ya kiroho, tunadaiwa sisi ambao ni Wakristo kupyaisha maisha yetu, kuyafanya yawe hai maisha yetu kila siku. Sasa uhai wa maisha yetu si kwa kunywa dawa tu ya kimwili, hapana. Uhai wa maisha ya kiroho mojawapo ni kusali kwa bidii na kwa imani. Hivyo sisi ambao ni Wakristo na wanadamu azizi ya Yesu na wengine wote, tunaalikwa katika yote tunaweza kuyafanya, lazima ujiimarishe kwa nguvu ya sala. Mkristo usiposali, ni kifo chako kinakuja taratibu. Kwa Mkristo asiyesali ni kama anakialika kifo cha kimwili na hata cha kiroho polepole. Lakini pia kualika uhai wa kimwili na kiroho ni katika kuendelea kusali. Maana yake unakuwa umeunganika na Mungu kwa njia ya sala. Sala ni mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu. Na kupitia sala tunapata neema na baraka za Mungu na nguvu pia hata ya kupambana na yale ambayo hatuwezi kuyaona kwa macho yetu. Na hivyo kiroho sala itusaidie. Pili, tunapopokea sakramenti vizuri, na hasa sakramenti ya kitubio na Ekaristi Takatifu. Wakati mwingine tunapokwenda kuungama, baadhi yetu hatuungami vizuri ama hatufuati zile hatua vizuri. Tunakwenda kuungama ndio, lakini hata zile dhambi ambazo tunazikumbuka, tukimwangalia padri usoni tunasema naungama na zile ambazo nimezisahau, lakini unaikumbuka. Yaani unaijua. Sasa nitamwambiaje bomu hili padri na ananijua? Kwa sasa hapo kunakuwa na ukilema katika kuungama. Moyoni unasema umeungama, lakini Mungu ndiye anayejua kwamba umeungama nini na hujaungama nini. Padri pia wakati mwingine anakuambia hujaungama na dhambi hii, wanashangaa. So na sisi pia tukiweza kuungama vizuri, tunaendelea kujizatiti vizuri, kwa watu ambao tunakwenda kujibu kiu ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini sakramenti nyingine ni Ekaristi Takatifu. Namna gani tunakuwa na utayari wa kupokea Ekaristi Takatifu? Wakati mwingine tunapokea Ekaristi Takatifu tukiwa na dhambi ya mauti na tunapokea kwa mazoea. Kwa hiyo ni kweli tunapokea, lakini haizai matunda wakati mwingine. Matunda tunayotarajia, matunda ya upendo, matunda ya amani, matunda ya furaha, matunda ya uvumilivu, matunda ya unyenyekevu. Wakati mwingine tunapokea Ekaristi Takatifu tunatoka tukiwa bado hatuna furaha. Umetoka kanisani lakini unarudi nyumbani bado hauna furaha ndani ya nafsi yako, lakini umepokea Ekaristi Takatifu, lakini umeshiriki misa takatifu. Kimetokea nini? Ni kwamba umepokea kwa mazoea. Haujapokea kana kwamba unampokea kweli Kristo anakuja kutawala na kuongoza maisha yako. Hivyo jambo la pili tunaalikwa ndugu zangu, tupokee Ekaristi vizuri kwa mastahili, na tukipokea hivyo tutajizatiti vizuri. Jambo la tatu, tunapojiimarisha pia kiroho, tunaalikwa tusome neno la Mungu. Tusome neno la Mungu kama namna ambavyo Musa aliposikia maneno ya Mungu na akayatekeleza na akawafundisha taifa la Israeli. Lakini pia kwa somo letu la Injili, neno la Mungu ni Kristo mwenyewe anaongea, na anaongea kwa mifano. Zaburi ya 119 105 anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno la Mungu ndugu zangu ni dawa. Neno la Mungu ni dira. Neno la Mungu ni nguzo. Kwa wale wanaotumia neno la Mungu kwa shughuli mbalimbali, kwa shida mbalimbali, basi linaponya. Na niwalike ndugu zangu wanadamu azizi na wengine wote ambao tupo hapa kushiriki kongamano hili, neno la Mungu likawe chachu ya kufanya metanoia. Chachu ya kufanya metanoia. Wale ambao kwa namna moja au nyingine tulidorora pia katika imani yetu, basi kupitia neno la Mungu tutakaolisikia pengine kuanzia leo na kuendelea, basi ikawe chachu chanya ya kufanya waanze kufanya metanoia ya kweli. Jambo lingine la nne ambalo tunaalikwa sisi ambao ni Wakristo kuendelea kulitafakari vizuri, kujizatiti pia kiroho, ni kuwa na mtazamo chanya wa matendo yetu mema. Sehemu nyingine tunasikia waliotenda mema wameishia wapi? Si hata uniache mimi nitende haya naweza kuyatenda kwa raha zangu, nataka kuishia najua mwenyewe. Yaani unakatishwa tamaa na wale ambao shetani amewafunga kwa ufahamu kwamba tunaona matendo mabaya, matendo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu ndiyo ya kawaida na anapendwa na watu. Na unakatishwa tamaa na kuambia kwamba hata ungetenda mema kiasi gani hakuna atakaye kusifu, na utaishia ama kudhurika ama kuteseka ama kuishi kutokuwa na furaha.
Lakini pia tunaalikwa kwamba tunapotenda wema basi hiyo ni akiba yetu. Akiba yetu ambayo itatufaa wakati ambao hataufai pia. Wakati ambao tuko na mahangaiko, akiba yako inaendelea kukubeba. Hivyo ndugu zangu, upande wa kiroho tunaalikwa kuendelea kujizatiti sisi ambao ni Wakristo katika namna ziko njia mbalimbali, lakini njia hizo basi zitusaidie. Lakini pia upande wa kimwili tunaalikwa ndugu zangu, tukishajizatiti kiroho, kimwili sasa lazima tutafute utajiri, utajiri ambao Mwenyezi Mungu ametupa. Jambo la kwanza ambalo tunaalikwa, wewe kama mwanadamu sio kisiwa, na hivyo maisha yako yanaendana na maisha ya wengine. Ulipo watu wapo. Kama watu wapo, Mungu anatumia sisi kama vyombo, na anatumia sisi kama vyombo akitukumbusha kwamba sisi kama wanadamu tupo tunapita, nyumbani kwetu ni mbinguni. Na sasa Mungu anatushirikisha. Ukisoma waraka Mtume Paulo kwa Filipi sura ile ya 2 ya 6 hadi ya 11, anaeleza juu ya unyenyekevu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ameacha mbingu, ameshuka, na hasa ni kwa upendo, na ameshuka ili awe kama mwanadamu na mwanadamu kama Mungu. Kumbe kwa neema za Mwenyezi Mungu, kwa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, sisi tumepewa au tumeshirikishwa umungu. Kama tumeshirikishwa umungu, sisi ni vyombo, vyombo vya amani, vyombo vya furaha, vyombo vya kuwapa nguvu pia wenzetu. Kwa kama Mkristo ujitahidi kutoa huduma chanya kwa wale walio na mahangaiko. Na wale walio na mahangaiko, ndugu zangu, ni wale tunaosema watu wa pembezoni, watu ambao hawajiwezi. Katika nyakati hizi mnaona kwamba wakati mwingine tunapokuwa na wahitaji, ili nitoe huduma vizuri, naandika proposal mbalimbali kuomba misaada, kuomba misaada kwa ajili ya kutunza yatima, kuomba misaada kwa ajili ya kutunza vilema, kuomba misaada kwa ajili ya kutunza wenye shida mbalimbali. Yaani ninapowahudumia ningependa dunia ifahamu. Kwa hiyo zitapigwa picha, zitatoka kwenye magazeti, nasema ewala, hapo sasa safi. Si mliniona kwenye gazeti la juzi? Ndio. Ulikuwa umevaa miwani? Ndio. Ulikuwa umevaa suti? Ndio. Na wale albino, ndio wale sita na watunza mimi? Si mnaona nilikuwa nimeng'aa vizuri? Ndio. Hongera sana ndugu yetu. Tunapenda hayo. Lakini Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, ukiweza kufanya hivyo utapata baraka, lakini sio nyingi. Tunasema wale ambao ni wahitaji, fanya kimya kimya. Fanya kimya kimya. Wale ambao mnakuja Mburahati mnafahamu pale wameandika no nini? No photograph. Usipige picha. Hai picha hairuhusiwi. Wala wakati unafanya jambo lolote usipige picha yoyote. Wala usikuje sijui na mwandishi wa magazeti, wala usije na nani, picha haziruhusiwi kabisa. Unapofanya huduma, hata unapokwenda kuwasalimia, picha haziruhusiwi. Maana yake nini? Yaani fanya huduma kwa kawaida, tuhitaji watu wengine waje, ila Mungu anajua. Na ndiyo hii damu kiu ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ni kwa upendo mkubwa tunavutwa ndani kuwasaidia wenzetu. Ni kweli watu watafahamu, lakini tuzitangaze kwamba jamani, nimeona nimesaidia watoto yatima mahali fulani, nimesaidia mahali fulani. Kama uko upande mwingine wa shilingi ni sawa, unafanya hayo. Lakini kwetu sisi ambao ni Wakristo, namna tunavyoweza kuishuhudia imani yetu, tenda mema katika hali ya kawaida. Wao wenyewe watashuhudia wakati wa kufaa pia. Kwa hiyo tunaalikwa ndugu zangu, sisi ambao ni Wakristo, kujibu kiu ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, tufanye huduma zetu kwa upendo na katika ile low profile ya kawaida, na tutapata neema na baraka ya Mungu. Kwa hiyo tunapo watafakari wasisi wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, wajitahidi kutenda mema, sio kujitangaza huko na kule.
Acha matendo yenyewe yajitangaze, lakini sio mwenyewe uanze kuomba press conference na wengine kujieleza kwamba umefanya nini. Ni upendo wa Mungu ambao unatusukuma sisi, unatubidisha sisi kuwatendea mema wenzetu. Kwa jambo la kwanza ni kuwasaidia wenzetu. Na tunapowasaidia wenzetu tuwasaidie kwa upendo, kwa upendo na haraka. Jambo lingine la pili ambalo tunaalikwa sisi ambao ni Wakristo, katika jamii tuko na changamoto mbalimbali. Na tuko na changamoto hizo ambazo tunahitaji kuwaelimisha wenzetu. Ipo changamoto ya kukosa ajira kwa vijana wetu. Ipo changamoto ya kutumia madawa ya kulevya kwa vijana wetu. Ipo changamoto ya tunaita uwaji mimba, ambapo lugha nyingine wanasema udhibiti mimba, lakini ni uwaji mimba, changamoto na yenyewe hiyo. Lakini ipo changamoto pia ya watu kuto kujitambua nini wanapaswa wafanye. Kwa sisi kama wanadamu azizi, ni wajibu wetu kutoa elimu, na elimu hiyo isiishie leo, iwe endelevu. Hapo ndipo tunajibu kiu au kilio cha damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini jambo lingine tunaalikwa pia kuendelea kutafakari sisi ambao ni Wakristo. Wakristo. Unaona katika nyakati hizi wapo watu wako na mahangaiko ya iwe ni maradhi, iwe ni mavazi. Hasa sisi tumejipanga namna gani kuona tunaweza tukawa na utaratibu wa kukusanya pengine vile tulivyo navyo kuwasaidia hawa. Una nguo kiasi fulani au kadha wa kadha, una viatu, una hiki na kile, basi kuwe na utaratibu maalum ambao unaweza ukawekwa kukusanya vitu hivyo na kuwasaidia hao ndugu ambao pengine hata tuwajui, lakini tunapotoa basi Mungu anaendelea kutubariki. Basi ndugu zangu, upande wa kimwili ni hivyo, tunaalikwa kuendelea kuwawezesha binadamu wenzetu wale ambao pengine wako na mahangaiko kwa namna moja au nyingine. Na wewe ambaye Mungu amekujalia, basi umshukuru kwa kile ambacho Mungu amekujalia. Sasa mambo matano yatusaidie kukamilisha au kujibu kilio cha damu azizi ya Bwana yetu Yesu Kristo. Jambo la kwanza, kuwa na utayari. Baadhi yetu hatuna utayari. Umeona katika nyakati hizi, unaona mtu amepata ajali ya gari, wewe uko busy unapiga picha na unazirusha kwenye WhatsApp. Badala ya kumsaidia, hauna utayari wa kusaidia mtu amevunjika mkono. Walau nihangaike kumuondoa hapo katika chuma lililombana, lakini unachukua simu na kuanza kupiga na kuposti. Ni sawa, unaweza kufanya, lakini kwanza ni huduma hiyo, msaidie. Utayari. Baadhi yetu tumekuwa hatuna utayari. Tunaona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, lakini hatuna utayari. Tuko katika nyakati ambazo tuna changamoto za ndoa, pengine hata ndoa za vijana, magomvi hayaishi. Na ukimpelekea mtu kesi sasa, mimi siko, waende tu mahakamani. Hauna utayari wa kuona namna gani unaweza kuwasaidia hao watu. Sasa mimi usipelekeni polisi. Lakini unaweza ukashauri, unaweza ukasaidia kwa namna moja au nyingine. Utayari. Sisi wanadamu azizi tunaalikwa kuwa na utayari wa kuwasaidia wenzetu katika mahangaiko yao. Jambo la pili katika utayari, tunaalikwa pia sisi ambao ni Wakristo kuhakikisha kwamba tunakuwa na upendo. Upendo ukusukume wewe kuwa na utayari. Wake Waswahili wanasema wakati mwingine swala la upendo tunaliongea kwenye maneno, lakini inapofika katika utendaji sio kitu rahisi. Wale mnaoendesha magari, mnasema upendo, nashangaa gari lako linagongwa, utakavyotoka umefyumu hapo. Lakini ndio umetoka kanisani. Sisemi tu mwanadamu azizi, unaweza kuwa Mkristo yoyote. Bahati mbaya daladala pap limegonga limevunja taa, ukiangalia taa ndugu yangu, he. Sasa hapo tunaangalia namna yako upendo kwa wale ambao Wamejikuta wametenda dhambi, wamejikuta katika mahangaiko. Unafanyaje katika hali hiyo? Sasa katika upendo tunaalikwa jambo la tatu katika huduma yetu tunayoitoa, kujibu kilio cha damu azizi ya Bwana Yesu Kristo, kuwa na uvumilivu. Katika nyakati hizo, wakati mwingine tumekosa uvumilivu. Naambia watu wakati mwingine unakuta foleni ya benki, foleni ya hospitali, foleni mabarabarani. Ya unakuta ni Mkristo ungependa uruke ufike kule wa kwanza. Haya, nao wengine wanafanyaje? Yaani tamanio lako ni kwamba umefika benki uwe wa kwanza, lakini umekuta kuna wengine watano wako pale. Wewe ambaye ni Mkristo, wewe ambaye ni mgonjwa, yaani umefika umekuta tayari umefika saa 2:30, watu waishafika tangu saa 11, kama ni hospitali ya Jakaya au hospitali ya Moyo. Sasa ukiangalia mstari wako watu 12. Sasa nitawapanguaje? Unajaribu kutafuta kimemo, bwana mimi ndio nimeshafika hapa, naomba unihudumie haraka, mimi kichwa kinaniuma. Hao wengine uvumilivu. Tunaalikwa ndugu zangu kuwa na uvumilivu. Hata baadhi ya Kristo wetu wa Katoliki akipata ugonjwa uvumilivu unamshinda. Anaenda kwa mganga, anaenda kwa nabii nani sijui kuponya. Uvumilivu umemshinda. Sema mimi siwezi. Kwa hiyo tunaalikwa ndugu zangu, sisi ambao ni Wakristo, leo tunapoanza kongamano hili tukumbushe kwamba kilio cha damu azizi ya Bwana yetu Yesu Kristo ni kujifunza pia kuwa na uvumilivu. Yesu msalabani ametuvumilia wote pamoja na mahangaiko yetu, lakini anatuita, anasema njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo tunaalikwa ndugu zangu kujitahidi kuwa watu wenye uvumilivu. Lakini damu azizi ya Yesu pia, namna tunaweza tukajibu ni kuwa na imani thabiti. Imani thabiti. Nyakati hizi tuna imani sawa, lakini imani bila matendo ndugu yangu imekufa. Lazima iweke pia katika matendo. Wewe unaniambia una imani, lakini nionyeshe pia katika matendo yako. Nikikufuatilia kwa mwezi mzima utakuta imani tunayoongea wewe unaiongea tu kwa maneno. Sasa sisi ambao tuko hapa ndugu zangu, tumeandaliwa chakula cha kiroho ambacho kitatusaidia kuimarisha imani yetu kama mahujaji pia wa matumaini, ili basi mwisho tuweze kufikia uzima wa milele. Na jambo lingine la mwisho ambalo tunaalikwa na tunaendelea kukumbushwa, zaidi ya kuwa na uvumilivu, kujifunza unyenyekevu. Kujifunza unyenyekevu. Unyenyekevu ni jambo kubwa mno ambalo katika nyakati hizi kwa kweli watu linatupurukusha kabisa jambo hilo. Inapotokea ugomvi, inapotokea jambo lolote, hakuna anayekubali kushuka. Iwe ni baba na mama, iwe ni makazini huko, hata makanisani huko. Yaani swala la unyenyekevu tunalihubiri ndio, lakini inapokuja katika matendo inahitaji neema ya Mungu. Sasa damu ya Yesu ifunike jambo hilo, ili basi utembee na unyenyekevu ule ambaye Bwana wetu Yesu Kristo amemwaga damu kwa ajili yetu. Basi ndugu zangu, haya yaendelee kututafakarisha tunapoanza kongamano letu ambalo ni la hii zaidi kama ni siku ngapi, zaidi ya 5 6 za kutosha ambazo Mwenyezi Mungu ameziandaa kwa ajili yako. Na kama ameziandaa kwa ajili yako, nawe jiandae kupokea baraka hiyo. Na ukipokea baraka hiyo, basi maisha yako yasiwe haya unayoyaona, bali yawe maisha ya viwango vya juu, yawe maisha ya viwango vya kwa jina la Yesu. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu ndugu zangu aendelee kutujalia neema na baraka. Mababa wako tayari kutulisha neno na sisi tuwe tayari kupokea neno, ili utakapotoka hapa kuanzia leo, kesho na kuendelea, uwe sie yule tuliyekuona hivi. Uwe mtu wa tofauti wa viwango vya juu, mtu wa ushindi, mtu wa neema, mtu wa baraka, na ukafanyie pia baraka kwa familia yako, kwa jamii yako na kwa kile utakayekutana naye. Tumsifu Yesu Kristo.